Achana na hayo ni kwamba wazazi na wanafunzi wanaofaa kuenda masomo katika nchi za Finland na Canada kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamefanya mkutano na gavana Jonathan Bii pamoja na seneta Jackson Mandago. Wazazi hao wakizua maswali kwa viongozi hao wakitaka kujua uwazi wa mpango huo wa masomo ambayo yamekwama kwa miaka miwili sasa. John Wanyama anaarifu zaidi.
Wazazi na wanafunzi ambao hawajasafiri ughaibuni kwa masomo walikuwa na maswali chungu nzima kutaka kubaini mbivu na mbichi ya iwapo watasafiri na ni nani aliyechukua pesa zao. Wanafunzi wamesubiri kwa miaka 2 tangu serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuanzisha mradi wa kuwatafutia visa kwenda kusoma katika mataifa ya Finland na Canada.
And then thirdly, we want to know where the accommodation money went, and we've just been in Kenya, the 180 we had paid. Can we go without paying the extra charges? And if we cannot go without paying, what's the timeline that we are given for the fee to be paid?
Tuseme mtoto yangu niko na barua hapa, alifanya pathway April last year, mpaka saa hii you are still telling me ongeza pesa mtoto aende, ongeza. Nitaongeza pesa mpaka lini ndio mtoto apande ndege aende?
So as much as wanafunzi, we understand you have suffered. It is not our wish. When we initiated this program, it's because we wanted you to succeed. Nobody has ever planned that you mwangaika hapa ama nini. Ni ile challenges pia tumejikuta ndani. Not because of our own making.
Mtu ameandika emails kusema withdraw all the students from Uasin Gishu, na hiyo email imeandikwa to the university na to immigration. So now they are calling us to confirm, is this the position of the government?
Joseph Lelei amewalipia karo wanawe watatu, lakini hakuna hata mmoja amesafiri, lakini bado anaendelea kulipa karo akiwa na matumaini makuu kuwa wanawe wataenda ughaibuni.
I want to encourage these parents. I'm a guardian of three. I paid for three students. This one in Canada, Finland, Canada, that is Northern Light, nursing. Yeah, nursing. And I have actually top up school fees for that one. She is waiting for a visa. There is a one also in TRU. I have also top up fees for that one. So parents, let's be patient. Let's be patient and pray for this process. And let's thank God that today we are here with our leaders. Eh?
Mkutano kama huu tumeitwa ili tupembelezwe polepole mpaka mkutano wa counties ipite, ndio mambo ipoe. Chungeni hiyo sana. Tungependa watoto wetu wapate nini? Wapate kwenda.
Nasema ama mnatubembeleza devolution ipite. Hapana. Unajua hata devolution ikipita, Bii atabaki akiwa governor hii county. Na mimi nitabaki nikiwa senator. Na mimi ni mkaaji. Nitaenda wapi? So we want to assure you, sisi hatufuati siasa.
Baadhi ya wazazi wamekiri kuwa serikali ya kaunti iliwalipia karo watoto wao wakitumia pesa za wazazi wengine ambao watoto wao hawakuwa wamepata barua za kukubaliwa katika vyuo hivyo.
I am among parents wale mtoto yao alilipiwa pesa. Nililipiwa kweli mingi, almost half. Na so far nimeng'ang'ana, nimelipa around 600,000 kwa sababu tuliambiwa tu refund. Ukiona wazazi wengine wakienda maandamano na unajua pesa ya mtoto yako ilitumiwa, hata wewe unasikia mbaya. But I'm trying to pay the remaining.
Why are we not complaining? Like me, I have three kids and I'm not going to the streets because I really want a solution. The streets, when you go to the streets, you will never find a solution.
So you see, unajua maneno ya immigration, we have no control. Sababu sasa wakireject saa zingine hata hawakupatii reason. But we applied immediately for all the 19, lakini sasa university wakaweka masharti.
This is a process. Na tuko na maadui. Kwanza adui ya hii program kwanza because ya wivu. Ati usikie mtoto ya fulani ameenda ng'ambo. Pili, tuko na political Interference ndani, kwa sababu mtu hataki kuona hii kitu kifaulu. Ako na difference yake na Senator Mandago ama ako na difference yake na mimi. Sasa mahali mtu unaweza kusikia maneno yao, anakutafuta wewe mwenyewe mwenye unapitia kwa shida.
Wanafunzi wengi wamekumbwa na msongo wa mawazo na wamepoteza matumaini. Ni kwa mara ya kwanza wazazi pamoja na wanafunzi wamekutana na viongozi wao ana kwa ana, na wana matumaini kwamba mikutano hii huenda ikawapa suluhu ya kudumu ili watoto wao waweze kusafiri katika nchi za ughaibuni kwa masomo zaidi. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.